Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni common sana most especially kwa wasanii na watu maarufu imekuwa ni kubadilisha mionekano yao. Last time tumeona wasanii wakubwa akiwemo MJ, kwa maana ya Michael Joseph Jackson, wengi tukimfahamu kama Michael Jackson, ambaye alizaliwa Agosti 29 ya mwaka 1958 na akafariki Juni 25 ya mwaka 2009, wengi wakimfahamu kama King of Pop. Tuliwahi kumuona akifanya surgery ya kuweza kubadilisha muonekano wake, most especially muonekano wa ngozi pamoja na muonekano wa usoni, kwa maana ya kuweza kuchonga pua na vitu fulani kama hivyo. Sasa hiyo imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii au watu ambao wapo kwenye industry kuweza kufanya harakati kama hizo. This time around msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambaye amezaliwa Machi 5 ya mwaka 1994 ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya muonekano wake mpya, mpaka shabiki mmoja ambaye anafahamika TZ ameweza kuweka comment ambayo baadaye nitakusogeza sogeza nayo baadaye baadaye hivi, endelea kukaa karibu na mimi, ambayo inaashiria mashabiki kuingiwa na hofu, pengine Harmonize kuna namna ambavyo amefanya kuweza kuongeza urefu. Nitaweza nikusogeze na story hii the way ambavyo inaenda ili uweze kuielewa vizuri. Endelea kukaa na mimi. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi. Na yote kumbuka kwamba utashajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea Tinga namba 1 inazungumzia Elly Media. Utakuwa ukipata zile taarifa zote ambazo unastahili kuzipata kutokea kwetu. Why you got to know, I got no more to say. Lakini kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe, kila mmoja kimo cha msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kila mmoja anakifahamu. Na Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye sio mrefu sana lakini sio mfupi sana, ni mmoja kati ya watu ambao ni size ya kati. Lakini kupitia katika picha ambayo ameipost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, hii ndio picha ambayo ameweza kuzua comment na kuweza kuleta maswali tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki. Yani hiyo ndani ya hiyo picha anaonekana Harmonize ni mrefu tofauti na ambavyo alikuwa awali. Katika picha hiyo anaonekana Harmonize akiwa amejifunga vile vitambaa vya wavu kichwani, lakini amevalia earpods zake nyeupe, amevalia na body tight fulani hivi cheupe chenye chata ya Nike, huku akiwa amevalia tracksuit ya Nike na ameshika begi jeupe lenye mchanganyiko wa rangi nyeupe pamoja na nyeusi. Amevaa socks za Nike pamoja na raba nyeupe huku akiwa ameshikilia chupa la maji. Ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kuleta mitazamo tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki na comments nyingi zilikuwa zinazungumzia juu ya muonekano mpya wa Harmonize. Kama ambavyo tunafahamu pengine gym, tunafahamu Harmonize amekuwa ni mtu wa mazoezi, pengine inaweza ikawa imechangia hivi, lakini pia Harmonize pia anahofia kutokana na hii comment ya shabiki, na mashabiki wameweza kumhofia kwamba pengine anaweza kawa ameweza kufanya surgery na vitu fulani kama hivyo. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni moja kati ya watu ambao mimi kwa imani yangu naamini hawezi kufanya hivyo, japo amekuwa akifanya vitu vingi tofauti tofauti ambavyo ni vya kuweza kuedit mwili wake. Cha kwanza kikiwemo kuchora tattoo mwili mzima, pengine tattoo nyingine za watu tofauti tofauti, ikiwemo tattoo ya tembo ambayo iko nyuma ya mgongo wake, ikiwemo tattoo za kina Kajala ambazo tayari alishazifuta, lakini pia ikiwemo tattoo ya bosi wake wa zamani, moja kati ya CEO wa record label ya KMW, I mean record label ya WCB Wasafi, Wasafi Classic Baby, namzungumzia Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa hiyo Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia ametoboa pua na vitu fulani kama hivyo. Comments nataka nikusogeze nazo, lakini baadaye baadaye hivi comment ambayo imeweza kuzua gumzo ni ile ambayo shabiki anamhofia Harmonize kuwa amefanya upasuaji. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Julius Jovic kasema Bombo Clark aweka emoji za fire, lakini Abigail Chamzi akaweka emoji za fire na Harmonize akawa ameweka emoji za kufumba macho. Kilipo kasema my G made different. Mwingine kasema Konde Jeshi umewaka classmate. Huyu anafahamika kama Cox dawa yao. Lakini pia huyu mwingine akasema Konde White kaweka emoji za fire, huyu ni Dorothea Caroline. Huyu Babu Mastori kasema Jeshi kaweka emoji za fire. Comments ni nyingi kupita katika ukurasa wa Jeshi, lakini huyu Kalithenic Fit kaweka emoji za fire. Konde Boy fundi wa muziki East Africa. Huyu hii ni comment kutoka kwa Papa Boy TZ. Director Kenny kasema bado kupasuka tu baba, maana ushajaa. Huyu Muma Bantu kaweka emoji za fire. Yanatoma kasema Happy New Year. Mwijaku kasema superstar, kamtaga Harmonize afu kasema ala. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya picha ambayo imeweza kuzua gumzo, lakini mtu mmoja ambaye anafahamika kama DMTZ kasema Harmonize utakuwa umefanya upasuaji wa kuongeza urefu. Hiyo ni comment ambayo ilikuwepo kwenye ukurasa wa Harmonize, lakini this time around imefutika, na hii imeweza kuonesha the way ambavyo mashabiki pengine wamekuwa na hofu ya kuweza kuhakikisha Harmonize pengine kuweza kupata ukweli juu ya kimo cha Harmonize kuweza kuongezeka ghafla. Mimi na wewe hatuna cha kujibu, lakini kikubwa ambacho nategemea utakuwa na maoni yako. So kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama atashajiunga na sisi na yale mastori yote makali ambayo unastahili kuweza kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Nipende kutoa shout nyingi kutoka kwa wanangu kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania, 254 Kenya na sehemu tofauti tofauti. Mmekuwa mnahakikisha tunafanya kile kitu ambacho tunastahili kuweza kukifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Tumekuwa tunahakikisha tunakuletea vile vitu vyote vizuri ambavyo umekuwa una deserve kuweza kuvipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1, why you got to know, I got no more words. Na naomba usisahau kuonekea maoni yako ya comment section kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha like nobody's business. Wanangu kutokea Kenya, wanangu kutokea Bongo, Kafa Sinkolongo na Ima na Job ya Mungu Nene ni watu ambao nimekuwa nikiwaona sana kwa comment section. Bana, tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini tuendelee kuwa support wasanii wetu kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wakijituma kuhakikisha wanaifikisha Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika, na sisi ndivyo tujitume kuhakikisha tunaweza kuwapush na kuwafikisha pale ambako wenyewe wana deserve na wanastahili kuweza kufika na kuweza kufikisha muziki wao. Sasa nategemea vitu ni vingi, na hivyo vitu utaweza kunijulisha mimi kwa comment section. Nita appreciate kile ambacho utakuwa umekifanya. Sina mengi ya kuzungumza this time round, nategemea unyama wako au ndavu wako utaufanya kwenye comment section, na utakuwa umeweza kuumiza na kutisha kinoma noma kama ambavyo tuliweza kukubaliana hapo awali kwamba tunasapotiana na issue fulani kama hizo. Bana, na kama ambavyo nilikwambia ukiweka comment yako nitakujibu na sign out. Boom shakala.